Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Rehema Kibona, ni mwalimu wa CWI EAGT Mazimbu Bonde la Baraka litajirishalo hata sasa, kanisa linalochungwa na Dr. Askofu Emikuti Mguruka. Siku ya leo ninakwenda kukuletea hadithi nzuri sana, hadithi inayomhusu Paulo na Sila walioomba wakiwa gerezani. Fuatana nami, lakini kabla sijakuletea hadithi hii, nitawainua watoto waweze kuwasalimia. CWI,
Chipukizi wa Injili.
Chipukizi wa Injili.
CWI.
CWI,
Chipukizi wa Injili.
Chipukizi wa Injili.
CWI.
Ehe,
Tunaanza na Bwana, tunachipuka na Injili mpaka tutakapokuwa wazee.
kanisa langu.
Kanisa langu, EAGT yetu, habari njema kwa wote.
Vizuri sana, jipigieni makofi.
Yesu aokoa watoto, tubarikiwe.
Vizuri, watoto wazuri, tukae. Kama nilivyokwisha kutambulisha somo langu, hadithi yangu inamuhusu Paulo na Sila walioomba wakiwa gerezani. Hadithi hii inapatikana katika kitabu cha Matendo sura ya 16 na mstari wa 16 tunaanzia na kuendelea mbele. Kabla sijaendelea nitaomba. Baba, katika jina la Yesu ninakutukuza, ninakuinua, nakupa sifa maana stahili. Asante kwa kuwa wewe ni mwema na upo mahali hapa, unakwenda kuwa pamoja nasi tangu mwanzo mpaka mwisho. Tawala kipindi hiki katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Awali ya yote, Yesu baada ya kufufuka aliwaambia wanafunzi wake kwamba wasitoke mjini mpaka wavikwe nguvu za Roho Mtakatifu. Ahadi ile ilitimia. Ukisoma katika kitabu cha Matendo sura ya 2 kuanzia ule mstari wa kwanza utaona jinsi ambavyo wanafunzi walishukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Amen. Sasa hii hadithi ambayo inamhusu Paulo na Sila, baada ya kupokea zile nguvu za Roho Mtakatifu, wanafunzi walianza kuhubiri Injili. Na katika maeneo ambayo walikuwa wakihubiri Injili, walipita katika mji wa Makedonia, ambako huko kulikuwako na Saul na Paulo pamoja na Sila. Na walipokuwa wakienda kusali mahali fulani, kijakazi mmoja mwenye pepo la uaguzi alimfuata Paulo na Sila, aliyekuwa akiwapatia faida bwana zake kwa kuagua. Alimfuata Paulo na Sila akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, tena wanawahubiri watu wokovu kwa njia ya Yesu Kristo. Watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, tena wanahubiri habari ya njia ya wokovu. Akaendelea kufanya vile kwa muda mrefu. Lakini Paulo aliposikia hayo alisikitika. Alisikitika kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa hawapendi watu wa mji ule habari za wokovu. Kwa hiyo sasa waliposikia kwamba wao wanahubiri habari za wokovu, walikuwa hawazipendi zile habari. Ndio maana Paulo akaona kwamba huyu anatufunulia mambo yetu, anatoa siri za ile kazi ambayo tunaifanya. Kwa hiyo akasikitika, akageuka. Alipogeuka akamwangalia yule pepo, akamwamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu, mwache huyu. Na yule pepo alimwacha saa ile ile. Basi bwana zake, kwa kuwa yule pepo aliwapatia faida, Wakaona kwamba sasa kwa kuwa ameshatoka sasa, ina maana kwamba watapata hasara, hawatapata tena faida kupitia yule pepo kwa sababu tayari ameshamtoka, amekuwa huru. Kwa hiyo wakamkamata Paulo na Sila, wale bwana ambao walikuwa wanapata faida, wakamkamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni. Wangapi wanajua soko jamani? Ehe, wakampeleka mpaka sokoni. Pale sokoni wakampeleka mbele ya wakuu wa mji, wakaanza kuambia watu hawa wameiharibu nchi, wameiharibu sana nchi yetu, kwa sababu wamekuwa wakitangaza habari na desturi ambazo sio za kwetu. Watu hawa ni Wayahudi, ni Wayahudi. Wakaenda kwa kadhi. Walipofika kwa kadhi, wakaeleza yale ambayo Paulo na Sila wamekuwa wakiyafanya. Basi kadhi akawavua nguo wale Paulo na Sila, akawachapa bakora nyingi sana, akawachapa bakora nyingi sana, akawachapa bakora nyingi sana. Na baada ya kuwachapa wakamwita mlinzi, wakamwita mlinzi, wakamwambia wachukue hawa watu wapeleke gerezani. Na baada ya kuwapeleka gerezani kule, panapo usiku wa manane,
Kwa maana
usiku wa manane, usiku wa manane, Paulo na Sila wakaanza kumuomba Mungu, wakamuomba Mungu kwa bidii, wakamuomba Mungu kwa bidii, wakamsifu Mungu, wakamsifu Mungu, wakaimba nyimbo za sifa, wakaimba nyimbo za sifa. Na wale watu ambao walikuwa gerezani wakawa wanawashangaa. Hawa watu wamefungwa kwa mikatale, wamefungwa kwa minyororo, lakini bado wanamsifu Mungu. Huyu Mungu ni wa aina gani? Wakawa wanajiuliza sana maswali mengi, kwa nini hawa wanaendelea kumsifu Mungu? Wao wakaendelea tu kumsifu Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakutukuza, tunakuinua, matendo yako ni makubwa mno. Wakaendelea kumsifu Mungu. Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Ghafla tetemeko likatokea, misingi ya lile gereza ikatingishika. Baada ya kutingishika, milango ikafunguka, ikafunguka milango ya gereza, na zile kamba ambazo aliwafungia ile mikatale ikalegea. Wakajikuta wako huru, wana uwezo wa kukimbia. Sasa yule mlinzi alipoona hayo akaogopa sana, akasema yamkini hawa watu watakuwa wameshakimbia, mimi nikikamatwa hapa nitapigwa vibaya, nitauliwa, nitafanyaje? Akaanza kulia, akatafuta upanga, akaufuta upanga ili ajizuru, ajimalize kabisa. Lakini Paulo na Sila, Paulo akasema, asha, hapana, usijizuru, sisi tupo, sisi tupo. Akasema, Bwana wangu, nifanye nini sasa ili nipate kuokoka? Nifanye nini ili nipate kuokoka? Wakamwambia, mwamini Mungu wewe na familia yako na mtakuwa salama. Na huo ndo mwisho wa hadithi yangu nzuri. Wangapi wanaifurahia hadithi hii? Tumpigie Yesu makofi.
Yesu aokoa, mwalimu barikiwe.
Vizuri sana. Hadithi hii nzuri ya maombi inatutaka na sisi tuwe watu wa maombi. Tumejifunza kwamba Paulo na Sila walifanyaje? Waliomba, na maombi yaliwasaidia kutoka wapi? Gerezani, wakawa huru, na baadaye waliendelea kuhubiri Injili. Nitakwenda kuwauliza maswali. Je, Paulo na Sila walikuwa wakienda wapi? Walikuwa wakienda wapi? Ehe.
Kwa majina yangu naitwa Violet Telmafia. Walikuwa wanaenda kusali.
Mpigieni makofi.
Yesu aokoa, Yesu barikiwe.
Walikuwa wakienda kusali.
Walipokuwa wakienda kusali, walikutana na nini?
Kwa majina anaitwa Joshua. Walikutana na pepo.
Vizuri, mwingine ambaye anaweza kutusaidia? Ehe. Kaka hapa.
Kwa majina yangu naitwa Benjamin Basil Bamwiga. Walikutana na kijakazi mwenye pepo la kuagua.
Vizuri sana, walikutana na kijakazi mwenye pepo la kuagua. Tumpigie makofi.
Yesu aokoa, Benjamin ubarikiwe.
Yule pepo alizungumza nini? Ni vitu gani alivifanya yule pepo? Yule pepo alifanya nini? Ehe, dada hapa.
Kwa majina naitwa Joana Bazili Bamwiga. Yule pepo alikuwa akisema hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu ambao wanatangaza habari za njia ya wokovu.
Amen. Tumpigie makofi.
Yesu aokoa, Yohana ubarikiwe.
Alikuwa akitoa siri za kina Paulo na Sila kwamba ni watumishi wa Mungu. Ehe. Baada ya kutoa zile siri, kitu gani kilifanyika? Dada hapo
Kwa majina anaitwa Agnes. Petro aligeuka nyuma na kumkemea pepo chafu toka.
amesema Petro ni Paulo aligeuka nyuma akamkemea yule pepo na kumwamuru amwache yule kijakazi. Ehe, na baada ya kumkemea yule pepo, kitu gani kilitokea jamani? Kitu gani kilitokea? Kitu gani kinatokea? Kilitokea kitu gani? Ehe, kaka pale.
Kwa majina naitwa Victor Teli Mafie. Yule pepo alimtoka yule kijakazi na wale pepo, baada ya yule pepo kutoka anayewaletea faida walikasirika.
Vizuri, walikasirika wakamkamata Paulo na Sila. Tumpigie makofi. Vizuri, swali la mwisho, tumejifunza nini kuhusu hili somo? Tumejifunza nini? Tumejifunza nini? Ehe, kaka pale.
Kwa majina yangu naitwa Elisha. Najifunza tuwe tunamwomba Mungu.
Tumejifunza tuwe tunamwomba. Mwingine anaweza kusaidia? Ehe.
Kwa majina naitwa Kindness Femi Asinti. Nimejifunza kumwamini Mungu.
Vizuri, amejifunza kumwamini Mungu. Mwingine? Ehe.
Kwa majina naitwa Daniela Roben Munyu. Nimejifunza kuwa mwombaji kama Paulo na Sila.
Vizuri sana, tumejifunza kuwa waombaji kama Paulo na Sila. Basi hadithi yangu itakuwa imeishia hapa, na kwa siku ya leo tutaishia hapa, tutaendelea kipindi kijacho. Mungu awabariki watazamaji pamoja na watoto wote ambao mlikuwa mkiendelea kutufuatilia. Karibu tena kwa wakati mwingine, na Mungu awabariki sana. Nitakwenda kuomba kwa maombi mafupi. Baba, katika jina la Yesu, ninakutukuza na kuinua kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa kuwa umekuwa nasi tangu tulipoanza kujifunza somo hili la Paulo na Sila ambao walikuwa wakiomba wakiwa gerezani na hatimaye wakatoka gerezani kwa ushindi. Wasaidie watoto hawa kuwa watu wa maombi, wasaidie watoto hawa kuamini jina lako kwamba linaweza kufanya mambo makubwa. Tusaidie hata sisi walimu kuendelea mbele kukutumikia wewe. Lifunike kundi hili na watoto wanaotazama, wape kushika kuelewa neno lako, katika jina la Yesu niomba na kushukuru. Mungu awabariki. Bye.
Ndugu mtazamaji wa Sibuka TV na Lindi Radio FM, Majina yangu naitwa Mchungaji Dr. Winfrida James Rwezaula, ni mkurugenzi wa kurugenzi ya watoto katika kanisa la EAGT. Katika vipindi vya mfululizo nimekuwa nikifundisha juu ya kuombea watoto, lakini pia si kuomba tu, ni kuomba kwa malengo. Na tulianza eneo nyeti na nimekuwa nikifundisha lile eneo nyeti ambalo tumeanza nalo ni eneo la kiroho, na lazima tujue eneo hili tunapolenga kumwombea mtoto, tafsiri nyepesi ni kwamba tunalenga katika kumfikisha kwenye maeneo haya yafuatayo. Yaani tunapoombea eneo la kiroho, moja, tunalenga kumfikisha kwenye hatima binafsi ya maisha yake, lakini pia tunalenga huyu mtoto aweze kuifaa familia yake. Kila mtoto anapozaliwa kwenye familia kunakuwa na kusudi la Mungu kwa ajili yake mwenyewe, kwa ajili ya familia, lakini pia kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya jamii, na wakati mwingine kuna kusudi maalum la kimungu. Sasa siwezi kuliachia hili eneo. Siku ya leo tutamalizia kipande hiki kinachohusiana na eneo la kiroho, alafu vipindi vingine vinavyokuja tutaangalia na maeneo mengine ambayo tunawajibika kumwombea mtoto. Sasa hebu turudi tena kwenye familia ya mzee Yakobo. Tuliona siku za nyuma wakati tumeanza habari ya kuombea mtoto au kwa watoto, tulimuona mtoto Yusufu akiwa katika familia ya baba yake, na alipoonekana mbele za Farao, huyo Yusufu sasa tulianza anakuwa au anazaliwa, anakuwa kwenye familia ya baba yake akiwa anaota ndoto, ndugu zake wanamchukia, akatupwa kwenye birika, Waishmaeli wakamuokota, wafanyabiashara wakampeleka kwenye soko la utumwa, akanunuliwa na Potifa ambaye alikuwa ni akida wa jeshi la Farao. Alipoonekana tu, maandiko yanasema kile kitendo cha kukaa pale nyumbani kwa Potifa alifaa sana mpaka yule baba akakabidhi kazi zote mikononi mwa Yusufu. Alikuwa na neema tofauti. Kwa hiyo kadiri alivyoendelea, ikatokea shida pale nyumbani, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akakataa, akasema mimi siwezi kufanya jambo kubwa namna hii nikamtenda Mungu dhambi, siwezi kufanya uovu wa namna hii nikamtenda Mungu dhambi. Biblia inaonyesha ya kwamba Potifa alipokuja yule mama akasingizia, Yusufu akatupwa gerezani. Lakini hata alipoingia gerezani alionekana kufaa sana ndani ya gereza. Alionekana huyu yule mkuu wa gereza akimpa majukumu yote ya gereza. Sasa mwisho tuliona kwamba akaja kuonekana mbele ya Farao, maana alitafsiri ndoto za wafungwa waliofunguliwa. Wale wafungwa walikuwa ni wafungwa waliokuwa wafanyakazi wa Farao. Sasa walipoota ndoto wakiwa gerezani, Yusufu akazitafsiri zile ndoto, na baada ya kuzitafsiri kile alichowaeleza ndio kile kile kilichotokea. Na Biblia inasema Yusufu akawa amewaomba kwamba jamani, mtakapokuwa mmetoka msinisahau. Wale watu walimsahau, mmoja alikuwa ameshafariki, mwingine aliyekuwa hai. Baada ya Farao kuota ndoto akakosa tafsiri yenye uhakika, huyu akawa amekumbuka kwamba ndani ya gereza kuna mtu, kuna mfungwa Mwebrania ambaye aliwatafsiria ndoto zao na zikatokea vile vile alivyotafsiri. Kwa hiyo ndio Farao akawa ameagiza kwamba nenda mkamuite huyo Yusufu, nenda mkamuite. Na baada ya kuwa ameitwa sasa, ndio tutaanzia hapo, nini kilitokea. Tutaangalia Mwanzo 41. Tulitakiwa tusome sura nzima, Lakini tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 9, mstari wa 25 mpaka 26, alafu 41 mpaka 46. Nitaanza hiyo Mwanzo 41 mstari wa kwanza mpaka ule wa 9. Ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, na tazama, amesimama kando ya mto, na tazama, ng'ombe saba wazuri wanono walipanda kutoka mtoni, wakajilisha majani manyasi, wakajilisha manyasini. Mstari wa 3, na tazama, ng'ombe saba wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe saba wazuri wazuri wanono. Basi Farao akaamka, akalala, akaota ndoto mara ya pili. Tazama, masuke saba yalimea katika bua moja, makubwa mema, na tazama, masuke saba membamba yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokeza baada yao. Kisha hayo masuke membamba saba yakayala yale masuke saba makubwa yaliyojaa. Basi Farao akaamka, kumbe ni ndoto tu. Hata asubuhi roho yake ikamfadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo haya. Mstari wa 9. Basi mkuu wa wanyweshaji akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo. Ndugu mtazamaji, kama nilivyoeleza kwamba Yusufu alipoingia gerezani aliingia na kipawa chake, aliingia na neema yake, aliingia na utakatifu wake, aliingia na uzuri wake, aliingia na nguvu yake. Sasa akiwa, kumbuka ni kijana mdogo, kumbuka akiwa gerezani humo amepewa kazi na mkuu wa gereza akawe ni mkuu wa shughuli zote gerezani. Lakini kile kipawa cha kuota na kufasiri ndoto na chenyewe kilikuwa humo humo gerezani. Biblia inasema kwamba hawa ndugu wawili walipoota ndoto akazifasiri, wakatoka. Yale waliofasiriwa yaliwatokea huko walikokuwa. Lakini kitu cha ajabu, kwa sababu ule mstari wa kwanza tumeona kwamba ikawa mwisho wa miaka miwili mizima. Maana yake baada ya miaka miwili ndio Farao anakuja kuota ndoto, lakini ile ndoto inakosa mfasiri. Huyu mkuu wa wanyweshaji, kwa sababu yeye alikuwa bado yuko hai, ndiye akamwambia Farao, nayakumbuka makosa yangu leo, nayakumbuka. Maana yake Yusufu alipomuomba akitoka gerezani amkumbuke, huyu hakumkumbuka, lakini Mungu alimkumbuka. Sasa hebu tusome mstari wa 25 mpaka 26 sura hii ya 41. Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja. Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibuni. Wale ng'ombe saba wema ni miaka 7, na yale masuke saba mema ni miaka 7. Ndoto ni moja, na wale ng'ombe saba dhaifu wabaya waliopanda baada yao ni miaka 7, na yale masuke saba matupu yaliyokaushwa na upepo wa mashariki yatakuwa miaka 7 ya njaa. Mstari wa 41 mpaka ule wa 46. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake, akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akamuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri. Farao akamuita Yusufu, samahani, mpaka mstari ule wa 46. Farao akamuita Yusufu Safenathi Panea, akamuoza Asenathi binti Potifera kuhani wa Onani kuwa mkewe. Yusufu akaenda huko na huko katika nchi ya Misri. 46. Naye Yusufu alikuwa mwenye miaka 30 aliposimama mbele ya Farao mfalme wa Misri. Yusufu akatoka mbele ya uso wa Farao akapita katika nchi yote ya Misri. Ikawa katika miaka ile 7 ya shibe, nchi ikazaa kwa wingi. Ndugu mtazamaji wa Sibuka TV, tunaposoma maandiko haya ni kama maandiko ambayo wakati mwingine ni kama ni hadithi tu, lakini ni kisa kilicho hai kilichotokea. Sasa mimi nataka nizungumze hapa, tunapokuwa tumemwombea mtoto katika eneo la kiroho. Sasa hapa tunaona namba 1 ni kusudi binafsi la kimungu, yani linalomuhusu mtu binafsi. Hapa Mungu alilenga Yusufu akawe waziri mkuu katika nchi ya Misri. Sasa lile kusudi binafsi litatimia. Moja, hebu fikiria tuna watoto wangapi ambao walikuwa naenda vizuri, lakini kwa kukosa muombezi amekuwa mvuta bangi. Kwa kukosa muombezi maisha yaeleweki. Kwa kukosa muombezi amekuwa mlevi mpaka analala mitaani. Kwa kukosa muombezi ameenda kuvuta madawa ya kulevya. Kwa kukosa muombezi amekuwa jambazi. Sasa huyu kwa sababu baba yake tuliona kwamba Yakobo alikuwa ni muombaji anayemkaribia Mungu, lakini alilenga eneo la kiroho, na alipogundua ndani ya Yusufu kuna kipawa, kuna huduma, tuliona wiki ile kwamba babaka alimshonea kanzu ndefu, wataalamu wanasema ni kanzu ya kikuhani. Kwa hiyo lile kusudi likatimia. Mungu alikusudia huyu mtoto mwisho wa mwisho akawe waziri mkuu, na akawa. Mzazi, unapoombea mtoto lile kusudi katika eneo la kiroho, kusudi binafsi litatimia. Lakini namba 2, watoto wanapozaliwa si kwa ajili ya maisha yao tu, wakati mwingine liko kusudi linalotakiwa litimizwe linalohusiana na familia husika. Familia zetu zimekosa watu sahihi kwa sababu tunakosa waombaji. Huyo mtoto wako unamuona saa nyingine anaramba makamasi, saa nyingine ni kama haeleweki, lakini tunahitaji kuombea watoto maeneo ya kiroho ili wafikie hatua ya kuzinusuru familia. Ziko familia ziko hoi kiroho, ziko hoi kimwili, ziko hoi kiuchumi, ziko hoi kiafya. Tunahitaji kuwaombea watoto ili familia au watoto waweze kuchukua nafasi.
Waweze kuchukua nafasi zao katika familia. Hebu tumwangalie Yusufu katika sura ya 42 mstari wa kwanza mpaka ule wa 13. Basi Yakobo akaona ya kuwa kuna nafaka katika Misri. Yakobo akawaambia wanawe, kwa nini mnatazamana? Akasema, angalieni, nimesikia ya kuwa kuna nafaka Misri. Shukeni huko mkatununulie chakula tupate kuishi, wala tusife. Basi ndugu 10 wa Yusufu na ndugu wa Yusufu Yakobo akuwapeleka pamoja na ndugu. Wana wa Israeli wakaja wanunue chakula miongoni mwao waliokuja, kwa kuwa kulikuwa na njaa katika nchi ya Kanaani. Naye Yusufu alikuwa ni liwali juu ya nchi, ndiye aliyewauzia watu wote wa nchi. Nao ndugu zake Yusufu wakaja wakainama kifudifudi mbele yake. Yusufu akawaona ndugu zake akawakumbuka, lakini alijifanya kama mgeni kwao. Akasema nao kwa maneno makali, akawaambia, mmetoka wapi ninyi? Wakasema, tumetoka nchi ya Kanaani ili tununue chakula. Yusufu akatambua nduguze, bali wao hawakumtambua yeye. Yusufu akazikumbuka zile ndoto alizowaotea, akawaambia, wapelelezi ninyi, mmekuja ili muone utupu wa nchi. Wakamwambia, hasha bwana, watumwa wako tumekuja ili tununue chakula. Sisi sote ni wana wa mtu mmoja tu, watu wa kweli sisi, watumwa wako si wapelelezi. Akawaambia, sivyo, mmekuja ili muone utupu wa nchi. Wakamwambia, sisi watumwa wako tu ndugu 12, wana wa mtu mmoja katika nchi ya Kanaani, na mdogo wetu yuko pamoja na baba yetu leo, na mmoja hayuko. Ngoja niongeze na mstari wa 14. Yusufu akawaambia, ndivyo nilivyowaambia nikisema, wapelelezi ninyi, mtabainika kwa njia hii aishivyo Farao. Hamtoki hapa asipokuja huko huyo ndugu yenu mmoja. Mpelekeni mmoja wenu aende akamlete ndugu yenu, na ninyi mtafungwa, hata maneno yenu yahakikishwe, kama mna kweli ninyi. Ikiwa sivyo, aishivyo Farao, ninyi ni wapelelezi. Akawatia wote gerezani siku 3. Yusufu akawaambia siku ya tatu, fanyeni hivi mkaishi, maana mimi namcha Mungu. Kama ni wa kweli ninyi, ndugu yenu mmoja na afungwe gerezani, nanyi nendeni mkachukue nafaka kwa njaa ya nyumba zenu, mkamlete ndugu yenu mdogo kwangu. Hivyo maneno yenu yatahakikishwa, wala hamtakufa. Ndivyo walivyofanya. Wakaambiana, kweli sisi tulimkosa ndugu yetu, kwa kuwa tuliona shida ya roho yake alipotusii, wala hatukusikia. Kwa hiyo shida hii imetupata. Ndugu mtazamaji, nisingependa kuendelea na kisa hiki cha wanafamilia hawa, lakini lengo langu kubwa nataka nikuonyeshe unapomwandaa mtoto kiroho au unapomwombea, kuna siku atainusuru familia. Yusufu pamoja na kwamba alipelekwa kule na kweli ndugu alimchukia, ulikuwa ni mpango wa Mungu aende kule, tutaona huko mbele, aende kwa ajili ya kuinusuru familia, kwa sababu njaa ilipokuja hawa ndugu wamekuja, japo wamemsahau, lakini yeye amewakumbuka, na alikuwa ni kama anawatishatisha tu, lakini lengo kubwa alitaka Aonyeshe kwamba yeye alishakuwa mkubwa katika ile nchi na Mungu alimpeleka huko. Tukisoma sura ya 43 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Njaa ikawa nzito katika nchi, ikawa walipokwisha kula nafaka walioila kutoka Misri, baba yao akawaambia, rudini huko mkatununulie chakula kidogo. Yuda akamwambia akisema, yule mtu alituagiza sana kusema, hamtaniona uso wangu ndugu yenu asipokuwa pamoja nanyi. Turuke twende 45 mstari wa kwanza hadi wa saba. 45 mstari wa kwanza hadi wa saba. Hapo Yusufu hakujizuia mbele yao wote waliosimama karibu naye, akapiga kelele na kusema, mwondoeni kila mmoja mbele yangu. Wala akusimama mtu pamoja naye. Yusufu alipojitambulisha kwa ndugu zake, akapaza sauti yake akalia, nao Wamisri wakasikia, watu wa nyumba ya Farao nao wakasikia. Yusufu akawaambia ndugu zake, mimi ndimi Yusufu, baba yangu angali hai bado? Wala ndugu zake hawakuweza kumjibu, maana waliingiwa na hofu mbele yake. Yusufu akawaambia ndugu zake, karibuni kwangu. Basi wakakaribia. Akasema, mimi ni Yusufu ndugu yenu ambaye mliniuza kwa muda Misri, kwenda Misri. Basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu ahifadhi maisha ya watu. Maana miaka hii miwili njaa imekuwa katika nchi, na iko tena miaka 5 isiyo na kulima wala kuvuna. Mungu alinipeleka mbele yenu kuwahifadhia masazo katika nchi na kuwaokoa ninyi kwa wokovu mkuu. Ndugu mtazamaji, hapa nimeandika hivi: kijana Yusufu aliinusuru familia na njaa. Kila mtoto Mungu anamleta kwa kusudi lake. Liko kusudi lake binafsi, lakini liko kusudi la kifamilia. Familia ya mkini ingepata shida. Sasa ziko familia zinayumba, zinateseka, ni kwa sababu yule mtoto muhusika hakupata muombezi. Ndugu mtazamaji wa ETV, jifunge kuanza kuombea watoto katika eneo la kiroho. Eneo la kiroho litamvusha hata maeneo mengine tutakapoenda kuyaangalia, lakini chanzo kikubwa kama tulivyoona katika Mithali sura ya 1 mstari wa 7 ya kwamba kumcha Mungu ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu wameidharau hekima na adabu. Sasa uchaji wa mtoto ni eneo nyeti sana sana, na kama tusipokuwa waangalifu tunaweza tukajikuta familia zetu zinaangukia katika shida, familia zetu, kumbe mlengwa, kumbe muhusika alitupwa nje kwa sababu ya eneo la kiroho. Kwa hiyo mtoto au watoto tukiwaombea kiroho watakuwa ni chanzo cha uponyaji wa familia zetu na familia zitapata furaha. Sasa nimesema familia inaweza ikapata furaha au ikapata majibu kupitia mtoto mmoja ambaye alielekezwa au aliombewa kwenye eneo la kiroho. Ndugu mtazamaji, yawezekana we ni mtu mzima au ni kijana au ni mtoto au ni mzee, ujue, tafakari huko nyuma, yamkini hata kwenye familia zetu, acha hao watoto wadogo ambao sasa tunatiwa moyo tuwaombee. Kwenye familia zetu huko tulikotoka, yuko mtoto ambaye Mungu alimwandaa kwa ajili ya kuisaidia familia. Yule mtoto akimesa, yule mtoto akikosa mwelekeo wa kiroho, hata familia nayo inapotea. Kwa hiyo nikuombe wewe mtazamaji, jisikie wito mkubwa kuombea mtoto au watoto, lakini eneo la kiroho ni la muhimu.
Sasa ili tulikuwa tunaangalia eneo la pili kwamba mtoto akiombewa kiroho atainusuru familia mpaka familia itafikia viwango vya kuwa na furaha. Eneo lingine, wapo watoto wanazaliwa kwa lengo la kitaifa, lengo la kitaifa. Eneo la kiroho linampelekea mtoto kulinusuru taifa. Ngoja turudi Mwanzo 41:38, Mwanzo 41:38 mpaka 45. Mwanzo 41:38 mpaka 45. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno la wewe. Samahani, nitarudia mstari wa 39. Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa katika kiti cha enzi, na nitakuwa mkuu kuliko wewe. Nimesema mpaka 45. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake, akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo. Na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akamwambia Yusufu, mimi Farao, na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri. Ninachotaka kuzungumza hapa, Farao aligundua kwamba ndani ya Yusufu kuna roho bora, roho bora inayokaa ndani yake. Ndio maana anasema Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Aligundua kwamba huyu mtu haya anayoyafanya, siwezi kumpata mtu kama huyu. Nataka nikuulize swali, watoto ulionao umeshagundua kwamba kuna vitu tofauti wanavyo, kwamba Mungu amewekeza hazina? Zimo hazina za Mungu ndani ya kila mtoto, lakini tukishindwa kulikamata eneo la kiroho la mtoto, huyo mtoto hata kama akifanya mambo gani, hata kama akifika wapi, bado eneo la kiroho ndio la muhimu na ndio linabeba siri zote. 47 mpaka 49, neno la Mungu linasema, ikawa katika miaka ile saba ya shibe, nchi ikazaa kwa wingi. Akakusanya chakula chote cha miaka ile saba katika nchi ya Misri, akaweka chakula katika mji, chakula cha mashamba yaliyomzunguka kila mji akakiweka ndani yake. Yusufu akakusanya nafaka kama mchanga wa pwani, nyingi mno, hata akaacha kuhesabu, maana ilikuwa haina hesabu. Twende 53 mpaka 57. Miaka ile saba ya shibe ikaisha katika nchi ya Misri, ikaanza njaa, miaka ile saba ya njaa, kama vile Yusufu alivyosema. Kukawa na njaa katika nchi zote, bali katika nchi yote ya Misri Palikuwa na chakula. Na nchi yote ya Misri ilipoona njaa, watu walimlilia Farao awape chakula. Farao akawaambia Wamisri wote, enendeni kwa Yusufu, atakavyowaambia fanyeni. Njaa ikawa katika dunia yote pia. Yusufu akazifungua ghala zote, akawauzia Wamisri. Njaa ikawa nzito katika nchi ya Misri. Watu wa nchi zote wakaja Misri kwa Yusufu ili wanunue nafaka, kwa sababu njaa imekuwa nzito katika dunia yote. Mtazamaji wa Sibuka TV, fikiria mtoto wa familia moja ananusuru taifa kwa njaa, kwa sababu roho ya Mungu inakaa ndani yake, kwa sababu mzazi ameomba, roho ya Mungu ikamkalia. Hatutafikisha watoto kwenye hatima zao tu, hatutaishia watoto kusaidia familia tu. Taifa linawategemea watoto wako, linategemea watoto wangu, na jamii inawategemea. Kwa hiyo dunia nzima, Biblia inaeleza kwamba ilienda Misri kutafuta chakula. Dunia nzima, muombee mtoto wako. Liko kusudi la Mungu la kitaifa, liko kusudi la Mungu la kimkoa, liko kusudi la Mungu la kiwilaya, liko kusudi la Mungu la mji, liko kusudi la Mungu la kijiji pamoja na familia. Naomba ombea eneo la kiroho la mtoto wako. Na kuna walimu, kuna wazazi, kuna walezi, kuna wachungaji. Mungu atusaidie hawa watoto. Mungu ametuangalia, tunafanya nini kwa ajili yao katika eneo la maombi, na tunapoenda kuomba tunaombea nini? Tunaombea nini? Labda tunaombea wakue, labda tunaombea nini? Tutaangalia na maeneo mengine, lakini eneo la kiroho nimesema ni eneo nyeti na ni lazima kila mmoja azingatie. Eneo la nne, niseme matokeo ya kiroho namba 4, tokeo la nne, mtoto aliyeombewa kiroho huyatimiza makusudi ya Mungu. Unajua Mungu ana makusudi yake, lakini pia taifa lina malengo yake, lakini pia familia zina mahitaji yake, mtoto binafsi ana mahitaji. Sasa Mungu ana makusudi na amesubiri yale makusudi yakapate kutimizwa. Hebu tusome Mwanzo 15:13, alafu nitarudi kitabu cha Kutoka 12. Mwanzo 15 mstari wa 13, neno la Mungu linasema hivi: lakini wewe utakwenda kwa baba zako. Samahani, nitaanzia mstari wa 14. Nilitakiwa nisome kifungu chote hiki, lakini nataka nipunguze muda. Mwanzo 15 mstari ule wa 12 mpaka ule wa 15. Na jua lilipokuwa limekuchwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakao watumikia nitawahukumu baadaye, watatoka na mali nyingi. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha nne kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Sasa nataka nirudie ule mstari wa 12. Najua Jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu, hofu ya giza kuu ikamwangukia. 13. Bwana akamwambia Abrahamu, nchi hii, akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Twende Kutoka 12:40. Kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 40. Kutoka 12:40. Neno la Mungu linasema, basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa ni miaka 430. Sasa Mungu alishamwambia Abraham au Ibrahim kwamba hawa watoto wake au wajukuu wataenda Misri, watakaa miaka 400, na baada ya miaka 400 watakuwa wameisha teswa, alafu ndio watarudi katika nchi ya Kanaani ambayo ni Israeli ya sasa. Lakini lile wanaendaje? Inabidi Yusufu aingie katika mateso, apelekwe akiwa amefungwa pingu kama mtumwa, auzwe kwenye soko la utumwa, aingie kwenye nyumba ya Potifa, afungwe na wafungwa wa Farao, alafu akisha kufungwa aje atoke aende kutafsiri ndoto ya Farao, Farao ampandishe cheo na ndugu zake awaite waje kuishi Misri. Baada ya miaka 400 warudi ili andiko liweze kutimia. Watoto wamewekwa kutimiliza unabii wa kimungu. Watoto wamewekwa kutimiliza maandiko, lakini kwa kukosa waombezi, kuna vitu vingi watoto watavikosa, taifa litakosa, na utimilizo wa kimungu hautaonekana kwa sababu hatujafikia katika hali ya viwango vya maombi yanayotakiwa. Kitabu cha Zaburi 105, Zaburi 105 mstari ule wa 16 mpaka 21. 16 mpaka 21. Neno la Mungu linasema, akaiita njaa iijilie nchi, akakiharibu chakula chote walichokitegemea. Alimpeleka mtu mbele yao, Yusufu aliuzwa utumwani. Walimuumiza miguu yake kwa pingu, akatiwa katikati ya minyororo ya chuma, hata wakati wa kuadia neno lake. Ahadi ya Bwana ilimjaribu. Mfalme alituma watu akamfungua, mkuu wa watu akamwachia, akamweka kuwa bwana wa nyumba yake na mwenye amri juu ya mali zake zote, awafunge masheki wake kama apendavyo na kuwafundisha wazee wake hekima. Israeli naye akaingia Misri. Mstari wa 23. Yakobo akawa mgeni katika nchi ya Hamu, akawajalia watu wake wazaane sana, akawafanya kuwa hodari kuliko watesi wao, akawageuza moyo wawachukie watu wake, wakawatendea hila watumishi wake. Sasa ninapotaka kumalizia, nasema Yusufu alikuwa analitimiza kusudi la Mungu. Tusipowaombea watoto kiroho, lile kusudi la Mungu alilolikusudia kwenye nchi, kwenye taifa halitatimia au kwenye familia. Nikuombe au nitoe wito, jisikie kuombea watoto katika eneo la kiroho. Na inawezekana ni watoto umewazaa au ni watoto unawalea au ni watoto wako kanisani au ni watoto wako kwenye jamii. Tunahitaji kuwabeba watoto hao, waombee eneo la kiroho, ndipo tutaliona badiliko la kweli. Na ninapomalizia nitoe wito, yamkini unataka kuombea watoto, yamkini ulikuwa hujasikia mzigo, leo nitakuombea, japokuwa eneo la maombi linaendelea, lakini sasa kile kipande kinachohusiana na eneo la kiroho hicho tumemaliza, na niseme Mungu akubariki. Nitoe wito, anza kuombea watoto eneo la kiroho, tutapata mambo makubwa.
Na niseme Mungu akubariki sasa ninapoenda kumshukuru Mungu na nikukaribishe katika kipindi kijacho. Naamini neema ya Mungu itakuwa pamoja na sisi. Mungu akubariki sana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwaminifu. Hakuna Mungu aliye kama wewe. Siku zote unataka tutende mema ili Bwana uweze kutufikisha katika hatima yako. Baba, tazama tunaendelea na masomo yanayohusiana na malezi ya watoto, lakini katika eneo la kuwaombea, na tunahitaji kuomba kwa malengo, lakini bila Roho wako Mtakatifu tutaomba tu tunavyoona au tunavyojisikia. Naomba neema yako ikamfunike mtazamaji wangu leo, ili Bwana ukaamshe nia, ukaamshe uwezo wa kuweza au shauku ya kuweza kusikiliza yale ambayo umeyakusudia. Baba, nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mkuu, na kuinulia sifa na utukufu kwa sababu unatenda mambo ya ajabu. Baba, asante kwa sababu wewe hukuwahi kushindwa. Ninakubariki na kukutukuza, narudisha sifa na utukufu mbele yako katika jina la Yesu. Baba, naomba na kushukuru, amen. Ndugu mtazamaji, ni kukaribishe tena katika kipindi kijacho na Mungu akubariki sana.